Lolote linalokutikisa, unarudi kwa uliyemwamini. Mimi ninawapenda Shadraki, Meshaki na Abednego. Walipofikishwa mbele ya mfalme, mfalme yule Nebukadreza, mfalme ameagiza watu moto uchochewe kuliko desturi ya kawaida ya kuchochea ule moto. Akawauliza, enyi Shadraki na Meshaki, ni kwa makusudi hata mwezi kusujudia sanamu yangu? Sasa mkiwa tayari, mtapiga magoti, mtaanguka mkisikia ngoma na zeze na zomari na namna zote za ngoma. Hawa vijana walikuwa wana tabia ya kumheshimu mfalme, wanaweza kumapproach mfalme vizuri, wakasema mfalme uishi milele. Kila wanaposema utaona, hiyo ilikuwa ni itifaki yao. Kama leo hatumtamki rais wetu rais, tunasema mheshimiwa, mheshimiwa rais, mheshimiwa waziri. Sasa wakati huo Nebukadreza alipojiinua kwamba yeye ni Mungu, sasa moto unachochewa na hawa jamaa wakizubaa, moto utawalamba. Wakasema sasa hapa lazima aonekane aliye mkuu kati ya Nebukadreza na huyu aliyoko ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Saa hiyo hawakumapproach mfalme, walisema Nebukadreza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Mungu tunayemwabudu aweza kutuokoa. Mpigie makofi makubwa.
Amen.
Hii dunia imejaa matisho, na sasa usipoishi katika ufahamu wako ukijua una Bwana mkuu, una Bwana wa majeshi ndani yako, utakuwa mtu wa kuweweseka, utakuwa mtu wa kutishwa na kutishika. Lakini tukimjua kwamba tunaye mkuu anayepita wakuu wote, hatutatishwa na chochote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukaenda level ya tatu. Lazima tumjue Mungu katika kiwango cha upendo wake. Nikasema level hii ni level ya juu sana, kwamba Mungu alipotupenda sisi aliingia gharama, akamleta mtoto wake wa pekee, mwanao wa pekee, akamtoa sadaka. Sasa sina muda wa kueleza. Jumapili nilieleza vizuri sana, na katika viwango vyote nikaeleza ile kazi iliyofanywa na upendo wa Mungu. Kwa lazima tujue kwenye fahamu zetu tuna Mungu wa aina gani. Ni Mungu aliyetupenda, jina la Bwana libarikiwe. Ni Mungu aliye na upendo mwingi kwenye maisha yetu. Ni Mungu ambaye hana mawazo mabaya juu ya maisha yetu. Kwa lazima tumjue. Na nikasema kwamba Biblia yote ukisoma inaongozwa na amri ngapi? Amri ngapi?
Mbili.
Amri ziko mbili. Lakini amri kwa kawaida ziko 10, lakini amri kuu ni ngapi? Amri kuu ni mbili. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na nguvu zako zote.
Zote.
Na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo Biblia nzima imefungwa katika amri hizi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa Mkristo ambaye ndani yake upendo wa Mungu umeiva, amemjua Mungu katika level ya upendo wake, ni ngumu sana kuzini, ni ngumu sana kumwibia mtu mwingine, ni ngumu sana kusema uongo, ni ngumu sana kusengenya, ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu anayezini na mtu mwingine, ukifuatilia kwa sehemu kubwa, ameanguka upendo wa nani? Wa Mungu, kwa sababu hajiulizi madhara nitakayomsababishia huyu mtu mwingine. Kwa hiyo upendo wa Mungu ukikomaa na kuiva ndani ya moyo wa mtu, ni hapa kunazaliwa ile tabia ya uungu inayoitwa utakatifu. Ile hali ya kuchukia uovu inaanza kuzaliwa ndani ya moyo wa mtu ambaye pendo la Mungu limeiva. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Leo tunakwenda level nyingine ya nne ya kumjua Mungu kwa kiwango cha baba. Hebu sema baba.
Baba.
Hebu sema baba.
Baba.
Hebu sema baba.
Baba.
Ni muhimu sana kumjua Mungu katika level hii. Sasa usipomjua Mungu katika level ya baba, unajua utaishi katika dunia hii kama yatima. Kama nani?
Yatima.
Kama yatima. Na tuna watu wengi kwenye hii dunia, wengine wako makanisani, lakini wanatembea na roho ya uyatima. Na kwa nini wanatembea na roho ya uyatima? Ni kwa sababu Hawana hisia ya Mungu ndani yao kwamba ni baba yao. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Nikiwa nasoma Biblia nikagundua wakati Yesu anafundisha juu ya kusali ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Angalia maneno anasema. Ile sala ya Baba yetu aliye mbinguni. Angalia vitu Yesu anasema. Ile sala ya Baba yetu aliye mbinguni.
Amen.
Angalia kitu anazungumza pale. Anazungumza jambo muhimu sana. Sala ya Baba yetu aliye mbinguni. Tunaweza tukasoma hayo katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka 20 na mpaka mstari ule wa utasoma mpaka mstari wa 13. Mathayo sura 5 mstari ule wa Mathayo sura 6 mstari wa 5 mpaka 23. Ukisoma pale, hatutasoma, lakini nataka nikuonyeshe mambo machache ambayo yako pale. Angalia kitu Yesu anasema. Alipokuwa anafundisha kuhusu sala, alisema hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Hebu nyosha mikono namna hii. Weka mikono yako hivi. Sema maneno haya: Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
mapenzi yako yatimizwe
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Tupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amina.
Amen.
Tunapata picha gani hapa? Anasema mnapokuwa katika kusali, salini hivi: Baba yetu uliye.
Mbinguni.
Kwa maana anataka hawa watu wajue baba yao yuko wapi. Mhubiri 5:2. Kuna mstari mwingine nataka niunganishe kitu hapa.
Mhubiri 5 mstari wa 2 inasema, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako,
Ndio. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako,
wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu.
wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele ya Mungu.
Kwa maana Mungu yuko mbinguni,
Mungu yuko wapi?
mbinguni, na wewe upo chini.
Na wewe uko chini.
Kwa hiyo maneno yako na yawe machache.
Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Asante sana.
Amen.
Sasa naomba uelewe, upate kitu hapa. Yesu anapowafundisha anasema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake anataka hawa watu kwenye mitazamo yao ya ndani wajue wana baba wapi.
Mbinguni.
Yaani wanapoishi kwenye hii dunia wajue hawako peke yao, baba yao yuko wapi?
Amen. Mbinguni.
Sasa na hapa mwandishi wa Mhubiri anasema Mungu yuko wapi?
Mbinguni.
Sisi tuko wapi?
Chini.
Chini. Na maneno yetu yawe machache.
Amen.
Sasa angalia Yesu katika maombi anayoomba pale, baada ya kuwa wanajua baba yao yuko mbinguni, lakini anawaambia litukuzeni jina lake.
Amen.
Jina lako lifanyeje?
Litukuzwe.
Yaani siku zote mtu wa Mungu, kinywa chako kijae sifa za nani?
Za Bwana,
Kinywa chako kijae sifa za nani?
za Mungu,
Ni marufuku kinywa cha Mungu, kinywa cha mtu wa Mungu kujaa lawama, kujaa manunguniko, kujaa uongo, kujaa upuuzi. Kinatakiwa kijae sifa za nani?
za Mungu.
Za Mungu. Ndiyo ombi la pili. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa mahali popote ulipo una baba mbinguni. Na kwa kuwa una baba mbinguni, usiwe na hofu na kesho yako, usiwe na hofu na afya yako, usiwe na hofu na yanayoendelea, maana una baba wapi?
Mbinguni.
Kwa kinywa chako kijae sifa zake.
Amen.
Kwa unapotembea upo tu, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana Libarikiwe. Sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, upewe sifa Bwana. Hakuna kama wewe, hakuna. Hakuna kama wewe, hakuna. Hakuna kama Jehova, hakuna kama. Yani hayo ndio yacheue kwenye kinywa chako.
Amen.
Na sikiliza nikwambie, shetani anapogundua una ufahamu wa aina hii, unampa wakati mgumu wa kufanya kazi.
Yeah.
Sasa ukishajua hiyo siri, sasa una baba mbinguni, unamuinua baba yako kwa sababu una baba. Na kwa nini? Kwa sababu ngojeni tu niwaambie, psychologically iko hivi. Mtoto yeyote aliye katikati ya baba na mama huwa na wasiwasi.
Hapana.
Na wauliza wazazi mko hapa, ana wasiwasi?
Hapana.
Hasa wale ambao bado ni tegemezi. Nazungumza watoto wale ambao ni tegemezi, sio watu wazima. Mtoto ambaye ni tegemezi akiwa katikati ya baba na mama ana hofu?
Hapana.
Ana wasiwasi?
Hapana.
Kwa nini hana wasiwasi? Anajua kila kitu kipo.
Yeah.
Yaani mtoto anajua amezungukwa na utoshelevu.
Amen.
Nini?
Toshelevu.
Utoshelevu. Yaani ana uhakika na usalama. Ana uhakika na malisho na matunzo. Sikilizeni niwaibie siri. Hii ndiyo sababu Yesu anapofundisha anawaambia hivi, msisumbukie maisha. Mule nini? Mvae nini? Hayo mataifa nayo wanafanyaje? Usipokuwa makini wewe na mataifa mnakuwa ngoma draw. Lazima tuvuke tuwe kwenye level fulani ambayo mataifa wanabaki chini, sisi tunakuwa juu.
Amen.
Unapoona watu wengi wa Mungu hawaonekani kuomba, ibada wanasuasua, shida ni nini? Kwenye brain zao wako ngoma draw wengine na mataifa. Kwa sababu tabia ile ile ya mataifa ndio inayoonekana kwetu tusipokuwa waangalifu. Sasa yeye anachotaka sio kwamba tuwe wazururaji, yani tuishi duniani bila kazi. Anachotaka kwenye mtazamo wako ujue ninaye Baba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kwa sababu naye Baba, kinywa chako kijae sifa.
Amen.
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 Sifa. Sifa.
Amen.
Sifa za Bwana zijae kinywani mwako.
Amen.
Unatembea tu. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Wakati wa vita vipo, mpaka unamchanganya hata shetani. Shetani mwenyewe anajiuliza, huyu jamaa namuwezaje sasa? Maana niliinua vita nikijua amepigwa. Sasa unapoinua vita, yeye mtoto wa Mungu aliye na baba mbinguni, sifa ziko kinywani mwake.
Amen.
Anapotembea anatembea kwa madaha. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye. Mbona wanaimba wachache, wengine hawapo? Ninaye. Sikiliza, jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye. Ha, jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye. Hey, jemedari wangu nitashinda. Yaani mpaka jamaa mwenyewe anachanganyikiwa. Mpigie Bwana makofi mazuri.
Amen. Amen. Amen.
Jamaa mwenyewe anachanganyikiwa. Sasa huyu jamaa na siri gani? Sasa wenye siri ya kwamba wana baba mbinguni hawana hofu kama wewe, hawana mashaka, hawana wasiwasi.
Amen. Amen. Amen.
Wote mnaonifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kokote mliko duniani, pokeeni ujumbe huu. Sisi tuna baba.
Amen. Amen. Amen.
Sisi sio yatima. Sisi sio nani?
Yatima.
Tunaye baba.
Amen.
Tunaye baba.
Amen.
Tunaye baba.
Amen.
Ndio. Sasa unapoishi kwenye hii dunia, Una ufahamu wa aina hiyo, una mtazamo wa aina hiyo, kinywa chako kitajaa sifa.
Amen.
Hautasikia lawama, hautasikia manunguniko. Nimehubiri huko nyuma kwamba manunguniko yoyote kwenye kinywa cha mtu ni dalili ya kwamba moyo wake ni mchafu. Lakini pia ni dalili moyo hauna baba. Huyu mtu hana tumaini, anatangatanga. Na wenye baba wote huwaoni wanarandaranda huko kwa mitume na manabii, wanahangaika hangaika ovyo. Na juzi nimeongea, nikigundua wewe ni mshirika wetu hapa, una tabia ya kurandaranda ovyo, inabidi kwa kweli tukuwajibishe. Unajua kwa nini? Lazima tufundishe na tulee watu wanaoleleka.
Amen.
Niliongea juzi wakati nafundisha kwamba hakuna mji mgumu kutunza kanisa kama Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio mji ambao unaweza kuwa na washirika usio na uhakika nao. Wanaweza kuwepa kwenye ibada, lakini baada ya muda unashangaa wanazurura. Chakula kinaletwa kilichoiva madhabahuni, wanashindwa kula vizuri, wanakwenda kupokea mataputapu na kulishwa uchafu. Niliwaambia katikati mwa wiki kwamba wiki hii nilikuwa namfuatilia mwandishi wa habari mmoja, amejiweka wazi mpaka na namba zake za simu ameweka pale kwenye gazeti la Mwananchi. Amejaribu kuchimba, amefanya research ya yanayoendelea huko kwa mitume na manabii. Ukienda kuangalia pale mpaka utalia. Ameandika na ameweka na namba zake za simu pale. Ameongea vitu vya ajabu sana. Wengine mpaka wanachaji milioni 1.5 kwa kumuona nabii. Ameweka pale, yani wewe ukitaka unampigia simu, maana yeye amefanya utafiti. Sasa hatutaki sana kuona, lakini kwa nini tuweke masharti magumu ya kiwango hicho? Yaani mpaka mtu atoe fedha. Nikana muangalia mama mmoja alikuwa anajieleza, amevizia karibu mwaka mzima anatafuta kumuona, lakini imeshindikana kwa sababu hajafikia kiwango. Tena yeye alikuwa kama 300,000 sijui na nusu, lakini hana uwezo wa kupata hiyo hela. Sasa sikilizeni watu wa Mungu, kumuona Yesu ni rahisi, lakini kumuona mwanadamu ni nini?
Yeah.
Ni gharama. Hii inatoka wapi? Na Yesu alisema hivi, mmepewa bure, toweni nini?
Bule.
Toweni bure. Ili sasa kama mtu ni kutoa, atoe mwenyewe kwa hiari yake.
Amen.
Lakini sisi hatutakiwi kuweka masharti jama. Sasa mtu kama mimi niliokoka, nimeshauza kila kitu, miaka miwili niko chini, waganga wa kienyeji karibu zaidi ya 5 wamekula fedha zote, baba mwenyewe amebaki mikono mitupu, hospitali 5 zimekosa majibu, mpaka daktari mmoja ameniambia rudi ukangoja tumswalie mtume. Nimekaa, nimekata tamaa, sina mwelekeo. Yesu akanitokea.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninapoondoka usiku ule, Yesu alipokutana na mimi akasema na mimi wakati nimebeba sumu, nataka kujiua, nimechoshwa na dunia, magonjwa amenichosha, nataka kunywa sumu nife. Sauti inaniambia usijiue, amini jina la Yesu litakuponya.
Amen.
Nikafikiri ni sheitani anaongea na mimi. Nikalaani kwa jina la dini yangu, kwa maneno ya dini yangu. Nikasema audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Nafikiri ni sheitani amenitembelea. Kumbe ilikuwa saa yangu ya muujiza. Baada ya masaa nikapata ufahamu kwamba nimewahi kuhubiriwa Yesu anaponya. Nikajisemea moyoni, Yesu kama ni wewe uniponye, nitakuamini.
Amen.
Nikasikia kama nimepigwa shoti ya umeme. Magonjwa niliyoteseka nayo miaka miwili, fyu.
Amen. Amen.
Nikaanza kufanya mazoezi. Hapo hakuna mtume wala nabii wala mchungaji aliyeniombea. Yesu mwenyewe. Ndio maana sisi tunapaswa kumuinua Yesu, sio mtu.
Amen. Amen.
Akaniponya bila mtu. Na baadaye nikasikia moyoni, nenda kanisani saa 8 ya usiku, sikuogopa. Nikaenda kanisani.
Hapo mfukoni hata 500 sina. Nikafika pale usiku saa 8 hakuna mtu. Nikalala kwenye mlango wa kanisa. Na ngoja msaada. Kwa neema ya Mungu, Mungu akaniletea mchungaji. Mchungaji akafika na tochi yake anamulika. Akauliza, we nani? Umelala hapo mlangoni? Nikasema nataka Yesu. Wewe unataka Yesu? Akafikiri kajambazi fulani kamelala pale. Kamekondeana. Utafikiri kanakufa leo. Kuangalia akagundua, oh, ni kajamaa fulani kalipigwa na shetani kweli kweli. Kana dini lakini hakana Yesu. Alipofika pale akanipa mkono, pole. Nini kimekuleta? Nikamwambia Yesu amekutana na mimi. Yesu amekutana na wewe? Hongera. Akaniingiza kanisani. Nikamsimulia kwa kirefu. Wewe tu nakupa tu kidogo, kakipande kadogo sana, ili ujue kazi Yesu anafanya. Simuhubiri Yesu wa kusikia.
Amen.
Simuhubiri Yesu tu anadhari. Nina Yesu ambaye amekutana na mimi katika maisha yangu.
Amen.
Kwa ninachokuhubiria ninakijua. Nimekiona.
Amen.
Miaka 30 ya Ukristo wangu na utumishi wangu, bado Yesu hajachuja moyoni mwangu.
Amen.
Ninamjua ninayemhubiri.
Amen.
Nilipomsimulia baba mchungaji, aliniambia hongera, umepata neema, wewe unatokewa na Yesu live. Sisi wengine tumehubiriwa. Akaniambia sasa ngoja nikupe habari njema. Ndiye akanifungulia Biblia, akaanza kunipa neno, akaanza kunilisha, akanilisha. Niko kama kitoto cha ndege, napokea tu amina, amina. Sikilizeni niwaambie, neno la Mungu ni tamu kuliko unavyoona.
Amen.
Ukiwa na moyo ulio huru, moyo uliooshwa kwa damu ya Yesu, hakuna kitu kitamu kama neno la Bwana.
Amen. Yeah.
Alihubiri baba mchungaji zaidi ya masaa karibu 4, sichoke kumsikiliza. Analeta mstari, analeta mstari huu, anafafanua kazi za Yesu, alivyoponya, alivyookoa. Alipomaliza kaniambia nataka nikuombee. Na mimi nikawa tayari. Yule baba akaweka mkono kwa kichwa changu. Nilipokea kitu cha ajabu sana. Nilisikia nguvu ya Mungu ndani yangu. Ghafla baada ya maombi yale nikasikia raha. Hebu sema raha.
Raha.
Kwa nini raha? Sasa nimepata baba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si nilikuwa natembea mwenyewe? Nimepata nani?
Baba.
Ndio maana raha. Ndio maana ishara ya kwanza ya mtu aliyeokoka ni raha. Hebu sema raha.
Raha.